Habarini viongozi, jana yamezungumzwa mambo mengi sana, mambo mengi sana. Mengi yalikuwa yakihusiana tu na madevelopers na vitu gani wanatakiwa vikamilishe na viweze kwenda, na baadhi ya maswali yakawa yanaulizwa kuhusiana na changamoto mbalimbali zilizopo za wamiliki wa application. Kwa hiyo yakawa yanajibiwa na baada ya hapo, labda kuna mambo ambayo ni ya msingi mnapaswa kujua ni ukomo wa kutengeneza application. Hili swali liliulizwa kwamba baada ya Open Network je, kutakuwepo na ukomo? Wao walichokijibu ni kwamba baada ya Open Network application zitaendelea kujengwa bila kikomo kwa ajili ya kukuza ufanisi wa ekolojia ya Pi. Kukaja na swala la pili kwamba wamiliki wa application wengi hawana mitaji kwa sababu makampuni mengi utoaji wa huduma unahitaji uwe na pesa ili uweze kuchukua mzigo ili uweze kuwapelekea pioneers. Wakasema wako kwenye mazungumzo na makampuni mengi sana na viwanda vikubwa ili viweze kupokea moja kwa moja malipo kwa njia ya Pi. Kwa hiyo mazungumzo wanasema yamefikia pazuri na kuna baadhi ya makampuni na viwanda vikubwa tayari vishakubali kutoa huduma kwa kutumia Pi. Na vile vile kuna online applications kwamba kuna makampuni mengine ambayo yanafanya huduma zake kwa kupitia mtandao. Mojawapo walisema ni Alibaba, ambapo kwa Alibaba walisema sasa hivi anashajiunga na mfumo wa Pi, yaani wao wameshaingiza kodi zao, wamesha connect na mfumo wa Pi, ambapo mpaka sasa wako asilimia 99. Na kwa hiyo matazamio yao ni ndani ya wiki 2 hawa Alibaba watakuwa wamekamilisha zoezi zima. Alafu kuna hawa Amazon, wao wana asilimia 80 kwenye kuunganisha kodi zao na mfumo wa Pi. Kwa hiyo na wenyewe wanatazamia ndani ya mwezi mmoja watakuwa wamekamilisha zoezi zima la kuingiza taarifa zao. Na makampuni mengi walisema ni mengi mengi sana ambayo tayari yameshaonyesha nia na madhumuni kwa ajili ya kuunganisha Pi iwe kama sehemu ya malipo katika kampuni zao. Kwa hiyo wamesema mambo ni mazuri. Na kingine walichokizungumza ni kwamba kuna app zitakazokwama kwenye upande wa coding za malipo za mfumo wa malipo. Wao kuna MIT ambao watakuwepo kwa ajili ya kusaidia, wakatoa na hiyo email kwa ajili ya kutuma taarifa kama una changamoto hiyo, isipokuwa wale MIT wanalipwa kwa njia ya Pi. Kwa hiyo wale wamiliki wa application watawasiliana nao, alafu wataelezea mara gani wamekwama waweze kusaidiwa na hao MIT, ila malipo yatafanyika kwa njia ya Pi. Kwa hiyo ni mengi yalizungumzwa, na nitaendelea kuendelea kuwapa update ni sababu niliandika, ila mambo mengi yalikuwa yakihusiana tu zaidi na madevelopers na application zao. Na nadhani kwa ufupi hapo kidogo mmenielewa, labda kama kuna sehemu ina swali mnaweza mkauliza nikawapa ufafanuzi zaidi.